Na ni tanzia. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limetuma salamu za rambirambi kwa shirikisho la soka la Nigeria NFF kufuatia kifo cha kocha zamani wa timu ya taifa ya nchi hiyo Stephen Keshi kilichotokea alfajiri ya leo. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema shirikisho la soka nchini kupitia kwa rais wake Jamali Malinzi limesikitishwa mno na kifo hicho na ni pengo kubwa katika tasnia ya michezo barani Afrika na duniani kote.
Stephen Keshi ametangulia, lakini alama ya maendeleo ya soka aliyoiacha kamwe haitafutika, na tuliobaki hatuna budi kufuata yale mazuri ambayo Stephen Keshi aliyafanya katika wakati anajifunza soka, wakati anachezea timu ya taifa ya Nigeria akiwa nahodha wa kikosi kile cha Super Eagles, alikadhalika mwalimu ambaye vile vile amesha kuzifundisha timu za taifa za Togo na Mali.
Katika mtandao wa chama cha soka cha Nigeria, Keshi amekutwa na mauti baada ya kupata mshtuko wa moyo mjini Benin City katika jimbo la Edo State mwishoni mwa mwaka uliopita. Keshi alimpoteza mkewe kutokana na saratani na ndugu zake wamesema huenda ameshindwa kuibeba hali hiyo ya kumkosa mkewe walidumu naye kwa miaka 25 ya ndoa, 35 ya ndoa. Gwiji huyo ni mmoja kati ya wachezaji wawili waliowahi kutoa ubingwa wa mataifa Afrika akiwa mchezaji na kocha, ambapo mwaka 1994 alitoa ubingwa akiwa nahodha Nigeria na mwaka 2013 akaiongoza Nigeria kutoa ubingwa wa Afrika nchini Afrika Kusini akiwa kocha.